Hello guys, this is the one and only Cassim Mandanda. If you know me, you know how to trade. If you don't know me, you don't know. They call me Sir High Voltage El Mencho Alkamane guys. So leo niko hapa kuwaeleza fursa na hii type mpya ya coin ambayo nimeianzisha mwenyewe, na coin hii inaenda kuchange maisha ya wengi. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza hii coin inakuwaje? Maswali yamekuwa mengi. Kwa kuanzia ni kwamba coin yetu inaitwa Volt Coin. Why Volt Coin? Nimeita Volt Coin kwa sababu Volt ni short guys, as you all know, kitu ambacho kinakuwa kinakupa mafanikio ya haraka au kitu ambacho kinaenda haraka tunakiita sharp, sijui unaelewa na so Volt Coin ni coin ambayo ipo katika mfumo wa short, ni coin ambayo iko very sharp. So Volt Coin tunasema buy to get rich. Ukisikia Volt Coin tunasema buy to get rich. Hii ndio slogan ya Volt Coin. Ukinunua guys, lazima uwe tajiri. This is not a story. Hii sio story wala sio porojo guys. Hii ni reality na hii ni system ambayo imefanyiwa test over time. So nimekuja na hichi kitu ni kipya in the industry. Najua hakuna mtu ambaye anafanya hichi kitu Tanzania na Afrika nzima, hakuna mtu ambaye anafanya hichi kitu guys. This is the first thing in Africa. Na always kitu ambacho kinapokuwa kipya ndipo ambapo fursa za kutengeneza pesa mwanzoni zinakuwa ni nyingi. Ukiona kitu kimekuwa kipya, fursa za kutengeneza pesa zinakuwa ni nyingi. Mfano 2009 Bitcoin ilitoka, watu wakaipuuzia. Watu walioingia wale wa kwanza wamekuwa ni watu ambao wamemake a lot of money. So ukiwa serious na fursa mpya ni rahisi sana wewe kutengeneza pesa. So guys, naomba unisikilize Volt Coin nini. Nitaelezea Volt Coin ni nini hapa kwenye introduction, lakini pia nitaelezea uwezo wa Volt Coin. Kwa nini nakwambia ukinunua Volt Coin unaweza kumake money? Nitaelezea uwezo wa Volt Coin hapa, lakini pia at the end of the day nitakuelekeza namna ya kuinvest uweze kuinvest kwenye Volt Coin na namna gani ambavyo utaweza kupata pesa zako. It's very simple guys. Haihitaji uweze kusoma, haihitaji uwe na ujuzi, haihitaji ujue lugha, haihitaji background yoyote ile ambayo ya trading, haihitaji uwe na kitu chochote, haihitaji experience guys. Ni kuinvest na kusubiria hela. It's how it is. Hivyo ndivyo ilivyo guys. So let's start by introduction. Bila kupoteza muda tuanze na introduction. So Volt Coin ni nini guys? Volt Coin ni specifically hii ni ideal coin. Ukisikia ideal coin maana yake ni coin ambayo haipo kimsingi. So Volt Coin hii ni ideal coin. Okay? So Volt Coin hii ni ideal coin, ni coin ambaye haipo. So kwa nini ni coin ambayo haipo? Hii ni coin ambayo inajumuisha coin nyingi sana ndani ya soko moja. So ni ideal coin. Hii ni coin ya kufikirika. Coin ya Volt Coin ni coin ya kufikirika. Ni coin ambayo inajumuisha coin nyingi sana. Nikisema coin nazungumzia meme coin. Kuna vitu vinavyoitwa meme coin. Nikisema coin hapa tuelewane, nazungumzia meme coin. So sio lazima uelewe sana hivi vitu, lakini at least upate ujuzi. Ni ideal coin ambayo ina combine meme coin nyingi sana. Ni coin ambayo inafikirika, ambayo ime contain meme coin nyingi. Sawa sawa, ambazo hizi meme coin ni zile coin ambazo zinazoenda kukupa faida tu. Kitu tumeelewana? Ngoja nikuonyeshe mfano wa meme coin. Meme coin ni coin ambazo zina life span ndogo. Ni coin ambazo zinatengenezwa from shit, zinatengenezwa kutokana na vitu ambavyo havieleweki, lakini baadaye zinatengenezewa thamani. Zikishatengenezewa thamani zinaingia sokoni, zinakaa muda mfupi, zinakufa. Mfano wa coin ni kama Bitcoin. Bitcoin toka 2009 ipo sokoni. Kwa hiyo hii sio meme coin. Sisi tumeelewana? So meme coin zinatokana na memes. Na memes hivi ni vitu ambavyo watu ambao wanatumia mtandaoni wanaelewa meme coin ni nini. Naomba usiskip hii video guys. Angalia mwanzo mpaka mwisho ili upate kuelewa Volt Coin ni nini na uweze kujua unatengeneza vipi pesa. Najua unaweza kuwa umehangaika kwa muda mrefu kutafuta njia za kutengeneza pesa mtandaoni. Vitu vingi umekuwa ukidanganywa, umekuwa ukipelekwa huku, umekuwa ukipoteza hela kulipia courses na vitu mbalimbali, lakini mpaka leo bado maisha yako hayajabadilika. Sasa nimekuja kukuletea mchongo ambao unaenda kubadilisha maisha yako. So make sure unasikiza kuanzia mwanzo hadi mwisho. Don't skip, usiskip hatua yoyote kwa sababu kila hatua hapa ina umuhimu wake. So guys, tunaendelea. So Volt Coin ni ideal coin ambayo imecombine meme coin nyingi. Meme coin ni nini? Meme coin ni coin ambazo zinatokana na memes ambazo zinakuwa launched each and every second. Kila sekunde moja meme coin inaingia sokoni. Sasa hizi meme coin zingine zinaweza kukupa faida na zingine zinaweza kukupa hasara. Sisi tumeelewana. Sasa kujua meme coin nzuri ni ipi na kujua meme coin mbaya ni ipi. Mfano, hapa tupo kwenye soko la meme coin ambalo linaitwa Axiom. Sisi tumeelewana. As you can see, hii Coin iliyoingia sasa hivi ina sekunde 3 mpaka 4, 5, 6, itakuja nyingine hapa chap. Let's wait and see. Let's wait and see guys. Kila sekunde coin zinaingia hapa sokoni. Baadaye zinakuwa filtered, zinakuja hapa kwenye final stretch. Unaona zimeanza kuingia, unaona zimeingia. Moja imeingia. Hiyo coin ambayo tulikuwa tunaiangalia hii huku tayari zishaingia zingine. Kwa kila sekunde zinaingia coin mpya. Na unaweza ukaingia kwenye Axiom hapa kwa unaangalia zinaingia coin mpya. Sasa baadaye zinakuwa filtered, zinakuja hapa kwenye final stretch, mwisho wa siku zinakuja huko kwenye migrated section. Sasa kila coin inayoingia hapa ni hela. Unajuaje coin hii itanipa hela na coin hii haiwezi kunipa hela? Ni kitu ambacho kinakuhitaji muda sana uweze kusoma. Sisi tumeelewana? Ndipo hapo sasa tukaja na idea ya Volt Coin. Kwa kawaida ilitakiwa uje hapa Axiom, sisi tumeelewana? Kawaida ulitakiwa uje hapa Axiom uangalie coin ipi ambayo itakupa hela, uinvest, uanze kutrade. Sisi tumeelewana? Uanze kutrade. Kwa mfano hii coin imeingia tu sokoni imeshatengeneza hasara. Hii imeingia tu na imetengeneza hasara. As you can see hapa watu wametengeneza hasara. Huyu katengeneza hasara dola 32, huyu dola 25. Aliyetengeneza faida ni mmoja. Sisi tumeelewana? Ya, aliyetengeneza faida ni mmoja ambaye ametengeneza hii coin. Lakini walio invest wote kwenye coin wamepata hasara. Kwa watu wengi wanapoteza hela kwenye meme coin. Ukiingia kichwa kichwa huku guys, unaacha hela. Unaacha hela zako seriously. Sawa sawa. Sasa baada ya kufanya research yangu kwa muda mrefu nimegundua strategy ambayo ina uwezo wa kuchambua hizi meme coin na kujua ipi ambayo inatoa faida. Ina uwezo wa kuchambua hizi meme coin na kujua ipi ambayo inatoa faida na ikatrade ndani ya muda mfupi, ika close profit, ikaendelea. Sisi tumeona. Sasa hiyo strategy ni ipi? Strategy hiyo ndiyo inaitwa Volt Coin. Sasa so Volt Coin hii ni coin ambayo itajumuisha coin zote zile ambazo zinakupa faida ndani ya siku. Kwa hiyo ukibai Volt Coin moja, Volt Coin kazi yake itafanya kazi pamoja na kitu kinachoitwa Volt Bot. Sisi tumeona? So Volt Bot, ngoja sasa nikuelezee hapa kwa uzuri ili uweze kuelewa. So Volt Bot, Volt Bot, sio Bolt, Volt Bot itanunua coin. Hii ni robot. So Volt Bot ni robot ambaye tumemtengeneza sisi. So hii Volt Bot itanunua coin zote ambazo zina hela. Yaani itakuja hapa katika hizi coin ambazo zinaingia, itaangalia coin ipi ina hela. Yenyewe ndio inajua namna ya kuchambua. Itachambua, ikishachambua coin yenye hela itabai. Sio, umeelewana? Sasa itatengeneza faida. Haitotengeneza faida kwenye coin moja. Itatumia coin nyingi kutengeneza faida kwa sababu kila coin hapo inayoingia inakaa muda mfupi inapotea. Kwa itakuwa inatengeneza faida chache chache. Volt Bot itakuwa inatengeneza faida chache chache. Kwa mfano labda kwa siku inaweza kutengeneza faida labda dola 1000 kwenye coin 100. Kwa hiyo labda Volt Coin, I mean Volt Bot itatumia coin 100 tofauti tofauti kwa sababu kila coin inayoingia hapa ina jina lake. Sisi tumeelewana? Aha, itaingia, unaona kwa mfano hapa iliyoingia sasa hivi inaitwa banana, nyingine imeingia inaitwa dogi. Aha, nyingine kuna ban, kuna diamond, kuna rose. Kila coin inayokuja hapa ina jina lake. Sawa sawa. Sasa hii Voltbot itachukua coin mbalimbali nyingi itazitrade. Baadaye itakutengenezea faida. Inaweza kutengenezea faida mpaka mara tatu ya hela ambayo umejideposit, mpaka mara tatu ya hela ambayo umedeposit kwa siku. Kwa labda kwa mfano kwa siku labda tumetengeneza dola 1000 kupitia coin mbalimbali. Sasa hizi coin ambazo zimetengenezwa faida kupitia Voltbot ndio tunaziita Volt Coin. Hizi zote zinakuja kutengeneza kitu kinachoitwa Volt Coin. Kwa Volt Coin ni zile coin ambazo zinakutengenezea faida tu ndani ya siku. Sasa ili kuzipata hizo Volt Coin lazima utumie Voltbot. Sisi tumeelewana? Kwa ili kuzipata Volt Coin lazima utumie Voltbot. So Volt Coin ndo hizi ambazo zinakupa faida. Kwa nadhani mpaka hapo nimeeleweka. Kwa mtu ambaye atakuja elewa atanicheki. Okay? Naomba niruke hicho kipengele haraka haraka ili video iwe fupi. Sasa tunaenda capability of Volt Coin Bot. Sasa hii Volt Bot ina uwezo upi? Yaani tunaenda kuangalia kwa mfano labda ukija na hela yako kiasi gani inaweza ikawa multiplied kiasi gani na inaweza ikaweje kupitia hii Volt Bot, okay? So kiuhalisia ni kwamba Volt Bot mpaka sasa hivi ina uwezo wa kumultiply mara tatu hela ambayo utakayo deposit. Kwa hiyo uwezo wa Volt sasa hivi, Volt Bot, so Volt Bot capability, so Volt Bot capability sasa hivi tunasema Volt Volt Bot. Uwezo wa Volt Bot sasa hivi guys, najua watu wengi hampendi masuala ya hesabu, hampendi kusoma, lakini hii ni issue ya hela. Kwa hiyo naomba usikilize kuanzia mwanzo hadi mwisho. Usije ukaja na maswali wakati nishaelezea kila kitu. So make sure unasikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uweze kuelewa, na unapokuja kuinvest uelewe kinachoenda kufanyika. Sasa so Volt Bot ina uwezo wa kukupa hadi mara tatu ya hela ambayo umeinvest. Kwa hiyo ni mara moja, 1 times 3. Uwezo wa Volt Bot sasa hivi ni huu hapa. Ni 1 times 3. Huu ndio uwezo wa Volt Bot. Kwa mfano umedeposit, kwa mfano leo hii umeinvest Volt coin moja. Sasa nikuelezee kuna kitu nimekiruka hapa. Thamani ya Volt coin moja ni ipi? So Volt coin moja, 1 Volt coin ni sawa sawa na 1 Solana. Hapa mahesabu ni makubwa guys, ila tutaelewana hivyo hivyo taratibu taratibu. So 1 Volt coin ambao ndo coin yetu ambayo tumeitengeneza ni sawa sawa na 1 Solana. Sasa ili kujua Volt coin moja ina thamani ya shilingi ngapi, umeshaambiwa 1 Volt coin, 1 Volt, niandike hapa 1. So 1 Volt coin ni sawa sawa na 1 Solana. Sasa hii Solana moja ni shilingi ngapi? Unakuja hapa Google kwenye kuja unakuja kusearch. So make sure unakuja kusearch. So 1 Solana, 1 Solana ni sawa sawa na how much? 1 Solana to US dollar inakuletea hapa. So 1 Solana to US dollar, hii naona inazingua. Ngoja tuje Google tu. Maana hizi browser zingine changamoto. So guys, let's go on Google. So 1 Solana ni sawa sawa na shilingi ngapi? 1 Solana to US dollar. Uone kwamba 1 Solana to US dollar ni ipi. So Solana moja ni sawa sawa na dola 65. Solana moja ni sawa sawa na dola 65. Sasa kwa Tanzania Solana moja ni sawa na shilingi ngapi? Kwa Tanzanian shillings Solana moja ni sawa na 170,000. Sisi tumeelewana? Haya. Kwa hiyo 1 Solana ni sawa na 170,000. Kwa kama 1 Solana ni 170,000, basi 1 Volt coin itakuwa ni shilingi ngapi? 1 Volt coin itakuwa ni hiyo hiyo, kwa sababu coin moja ya Volt ni sawa na coin moja ya Solana. Kwa hiyo Volt coin moja ni sawa na 170,000. Kwa mfano kwa siku ukitengeneza Volt coin tatu, maana yake chukua tatu mara 170,000 ndio unapata hela ambayo umetengeneza. Kwa mfano labda umekuja umenunua Volt coin tatu kwa siku, labda ulinunua Volt coin tatu. Kwa hiyo kwa siku una uhakika wa kutengeneza tatu mara tatu ambao ni sawa na Volt coin ngapi? Volt coin 9. Kwa siku utakuwa umetengeneza Volt coin 9. Okay? Haya, ili kujua umetengeneza shilingi ngapi kwa hela za Kitanzania. Let's go. Tunataka kujua tumetengeneza shilingi ngapi kwa hela za Kitanzania. Kwa hiyo utachukua 9 mara rate ya leo ambayo ipo. Unatakiwa kuja kuangalia huko kwenye Google. So unazidisha zidisha tu. Kwa mfano kwa siku inaweza ikazidi. Kuna wakati hadi imefika 220,000. Kwa hiyo unakuja kuzidisha. Kwa sasa hivi tuna 170,000. Juzi tulipata market crash, hizi crypto zimeshuka sana. Sasa so tunaenda kuzidisha kwa 170,000. So 9 mara 170,000. Njoo kwenye calculator. Ngoja tuje kwenye calculator hapa. Tuje kwenye calculator. Tuje kwenye calculator. Let's go. So tuje kwenye calculator. Calculator hii hapa. So zidisha 3 mara 170,000. 9, I mean 9 mara 170,000. Tujue kwa siku tunatengeneza shilingi ngapi kwa Volt coin 3. Okay. Haya, chukua 9 mara 170,000. Utapata kitu kama hichi hapa. 1,500,000. Kwa hiyo utapata 1,500,000 kwa siku ukiinvest Volt coin 3. So it's 1.5 M. Umeona? Hiyo ni mahesabu machache. Kuna wengine wanaweza kaamua kuinvest coin zaidi hapo, lakini investment unaweza kaamua kuiacha ikaendelea hadi kwa wiki. Kwa wiki kwa Volt coin 3 una uwezo wa kutengeneza hadi dola 3,000. Hayo ni mahesabu ambayo tayari nishayafanya. Kwa hapa hamna haja ya kupiga kelele na kufanya mahesabu. Kwa wiki unaweza kutengeneza hadi dola 3,000. Dola 3,000 kupitia Volt coin 3. Sisi tumeelewana, unaweza kutengeneza hadi dola 3,000 ambayo hii ni sawa na milioni kama 9 Milioni 10 fulani hivi kupitia Volt Coin. Au nimehesabu machache. Kwa huu ndo uwezo wa roboti yetu ambao kwa sasa unao. Na watu waliopo kwenye group wanaona muda wote na post profit. Hiyo ni profit ambayo inatokana kwenye roboti yetu. Sasa how to invest? Unaweza vipi kuinvest kupitia Volt Coin? Unaweza vipi kuinvest kupitia Volt Coin? Ni rahisi sana. Ni rahisi sana, okay? So jinsi ya kuinvest kwenye Volt Coin, kwanza kabisa nataka nikupe ushauri. Kiwango cha chini kabisa cha kuinvest ili uweze kuona faida ni milioni 1. So kiwango cha chini cha kuinvest kabisa ni 1 million, ambao kupitia milioni 1 utapata Volt Coin ngapi? Ngoja tuje hapa. Kwa milioni 1 utapata Volt Coin ngapi? Ngoja tuangalie. So 1 million, 1 million utapata Volt Coin 5. Kwa milioni 1 utapata Volt Coin 5 point something. So at least uwe na Volt Coin 6. Ukiwa na Volt Coin 6 una uwezo wa kutengeneza dola 6,000 kwa siku 7. Sisi tumeelewana, una uwezo wa kutengeneza Volt Coin 6 kwa siku, I mean dola 6,000 kwa siku 7. So at least 1 million inatosha sana kuweza kufanya investment yako ambao utapata Volt Coin 6. Sawa sawa, kwa rate ya 1 million Volt Coin 6, ambao kupitia Volt Coin 6 ndani ya siku 7, kwa sababu tuna trade kwa siku 7. So ndani ya siku 7 una uwezo wa kutengeneza dola 6,000. Dola 6,000 US dollars, ambao hii Tanzania ni kama milioni 13. So kwa milioni 1 ndani ya siku 7 unaweza kutengeneza milioni 13. Guys, haya ni mahesabu ambayo yapo na tunayafanyia kazi huku tunayaona. Hii nimeelewana. So how to invest? Jinsi ya kuinvest maana yake unanicheki mimi, kisha nicheki mimi kwenye namba yangu ya WhatsApp and unanunua Volt Coin kupitia mimi and then mimi na deposit Volt Coin kwenye robot. Kwa maana yake the first step ni kunicontact mimi. Kisha ni contact mimi, maana yake this is me. Kisha ni contact me and then you deposit through me. Sababu mpaka sasa hivi bado Volt bot haijawa na uwezo wa kila mtu kudeposit akiwa anafanya yeye mwenyewe. Volt bot bado haijawa na uwezo. Kwa unapitia mimi, ukishapitia mimi then mimi na deposit kwenye Volt. And then management yote nakuwa naifanya mwenyewe na nakuwa nakupa update kinachoendelea. So mimi nakuja kuinvest kwenye Volt. So make sure unakuwa na mtaji wa kutosha. The more money, the more money. Yaani ukija na mtaji mkubwa ndo jinsi ambavyo unaweza kutengeneza pesa nyingi. So guys, nadhani nimeelezea vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Volt Coin guys, hii ni ideal coin. Ni coin ya kufikirika ambayo inakusanya coin zote ambazo zinakupa faida. Ambayo hizi coin zote zinakuwa zinakusanywa na hii Volt Bot. Kuna robot ambayo anaitwa Volt Bot ambaye anatumia extreme strategy. Kupitia hii strategy anakusanya coin zote ambazo zinazokupa faida. Nimewaelezea kwamba coin zinazoingia hapa sokoni ni nyingi kwenye soko hili la Axiom, ambao ndo soko la meme coin. Nimeelezea meme coin nini. Coin zinazoingia hapa ni nyingi sana. Kama unavyozidi kuona ziko nyingi. Kwa kujua coin ipi itakupa hela ni ngumu. Sisi tumeelewana. Kujua coin gani itakupa hela ni ngumu. So lazima uwe na robot ambao hii robot itakuwa ina uwezo wa kuchambua hizi coin. Na hii robot tunahitaji guys, tunaita Volt Bot. So kupitia hii Volt Bot itakusanya coin ambazo zitakupa faida ndani ya siku. Kwa hiyo ikishazikusanya mwisho wa siku itakupa profit ambayo imetengeneza. So hizi coin ndio tunaziita Volt Coins. So kuinvest kwenye Volt Coin ni rahisi na nimeshawaambia robot yetu ina uwezo wa kumultiply mtaji mara tatu kwa siku. Okay? So to invest is very easy. Kuinvest ni rahisi, nimeelezea hapo. So kama unahitaji kuinvest, make sure umenicheki DM. Nadhani kila mtu namba yangu anayo. So guys, make sure una stay guided. This is the one and only Cassim Mandanda. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. See you in another beautiful video. Bye.